Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, leo nimejaliwa kutembelewa na Sheikh Saidi, Sheikh Swaleh.
Swale, naam.
Sheikh Swaleh kutoka katika kijiji cha Haneti.
Sawa.
Sheikh huyu ndio yule niliotumia na Wamasai aliosimisha na padri mmoja. Alhamdulillah, leo katujalia kututembelea huku Dar es Salaam. Tukaona si vibaya tukajaribu kutatua changamoto mbili tatu kwa ajili ya Wamasai ambao waliosilimu. Na alhamdulillah, tukiangalia hizi ni nguo ambazo tumejaliwa kufanya nini? Kuwachukulia hawa Wamasai ili kwa ajili ya lengo waweze kupata stara. Na hii baskeli ni kwa ajili ya walemavu. Kuna mlemavu mmoja ambaye kaomba msaada huu na sisi tukaona tumtatulie changamoto hii. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ala kulli hali. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, harakati ni nyingi na changamoto ni nyingi. Insha Allah nitampa fursa ndugu yetu Sheikh Saidi naye aweze kuongelea changamoto mbili tatu insha Allah kwa ajili ya ndugu zetu Waislamu huko vijijini ala kulli hali. Karibu sana Sheikh Saidi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhana kwa namna ambavyo kila tunapotaraji wenzetu waliosilimu kuwaweka katika hali nzuri, Mwenyezi Mungu anatufanyia wepesi, anatufanyia sahali.
Naam.
Lakini pia pongezi nyingi ziende kwa mwalimu wetu Sheikh Juma ambaye kwa harakati zake na changamoto zake anazopata inakuwa ni sababu na sisi tunafikiwa katika yale mahitaji ambayo tunayahitaji kule vijijini kwa ajili ya ndugu zetu hasa wanaosilimu. Tuna Wamasai ambao wamesilimu na najua nguo za Wamasai si nguo za stara, lakini leo Allah amejalia nimemtembelea nyumbani kwake Dar es Salaam. Walillahi alhamdu, mzigo ni huu au nguo ni hizi. Tuna imani watakwenda watabadilika kutoka mahala kwenda mahala, kwanza kwa mavazi ya kuwafanya hata wakipita hivi mtu ajue na hawa ni miongoni mwa sisi waliokuwa ni Waislamu. Lakini pia tuna baskeli hii tumepata, tuna walemavu tunao pale, na kuna mwingine amezidi sana hata kutembea hawezi, naye tulimwekea maombi Sheikh Juma na kufanya harakati zake. Walillahi alhamdu, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu na kumpongeza. Chombo ni hichi ametukabidhi, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutakifikisha kwa wahusika, na tutawaomba wafanye dua sana Mwenyezi Mungu ajalie kheri na salama na amani. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Saidi, inshallah biidhnillah, nadhani tutajitahidi tutawatembelea Waislamu ala kulli hali na hao Masai waliosilimu.
Naam. Karibu sana.
Nadhani nilikuja nikakuta Wamasai wale unaofundisha katika shule au madrasa ya Umasaini.
Masaini, tamam.
Lakini biidhnillah Mungu akijalia tutarudi tena hapo.
Naam.
Kuna kanzu, kuna mitandio kwa ajili ya kujistiri vichwani, kuna stara kidogo ya madira haya, lakini anafaa kusalia na mitandio yake, na kuna nguo za watoto mashaallah nyingi zinafaa biidhnillah, na kuna mkeka mmoja kwa chini yake hapo, na Mwenyezi Mungu akinijalia basi pia kuna msala mmoja inshallah.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu akinijalia basi biidhnillah, baada ya shule au madrasa kufunguliwa, na mimi nitatembelea katika vijijini tena kuendelea kutatua changamoto biidhnillah.
Ndio.
Nadhani upo na shehe wa kata yupo, tutashirikiana, mambo yataenda vizuri ala kulli hali.
Sahihi. Alhamdulillah. Kwanza karibu sana. Karibu sana na ndio.
Basi nashukuru sana, najua changamoto ni nyingi, na padri mashallah nilimuona kipindi kasilimu na tukajitahidi tukampatia kanzu na kofia biidhnillah.
Taban. Taban, taban.
Mwenyezi Mungu atukubali na tujalie kila la kheri, tufanye mengi na mengi zaidi.
Amin, amin.
Shukran sana, pia tunakukaribisha sana katika kijiji cha Dar es Salaam.
Amin, amin. Asante sana, nashukuru.
Sasa hapa ngoja na mimi hii.